Usijijaze chuki wewe moyoni, hasira, hasara yote ya Mwenyezi. O rafiki, panguza chozi, sijumize we kichwa na maswali. Utasame sana kwenda bila mkono wa buriani, wakati hauniruhusu mi kurekebisha yangu madhambi. Kwa hivyo naomba siku hii nikumbukie mazuri. Ninataka mucheke siku ya mwisho, siwe mpweke, mi bado niko na mshukuru Mola kwa kuwepo. Nasema amina.
Utendaji wake unafurahisha. Kwa hiyo kitendo cha kusema unaongea na rais na mnaongea hadi inafikia hatua mnacheka na kuchekesha ni kitu ambacho binafsi yani sikulala.
Mm.
Kila nikitembea nilikuwa na nani, maneno yake yanajirudia kichwani. Nikikaa maneno yanajirudia kichwani yale ambayo alikuwa ananiambia, ni kitu ambacho cha faraja kwa kweli. Kubwa niseme tu nashukuru kwa sababu sikutegemea. Kwanza sikutegemea hata tatizo langu kama mheshimiwa anaweza kalipa kipaumbele.
Usilie dadangu, mtumaini Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nakuomba sana.
Mimi nashukuru na pia kupeleke tu salamu kwa mheshimiwa kwamba
Mm.
natamani siku moja nisimame na niweze kuwa naye bega kwa bega katika kazi za kujenga nchi yetu ya Tanzania. Pia najua kuna watu wengi wana shida.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mimi natamani nifanye kazi yangu, lakini nitoe hata pasenti yangu kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo.
Ndio.
Na nimekuwa nikiomba ili muda mwingi sana, nimetamani kuwasaidia watu ambao wamelemaa, wamepata ulemavu kama mimi, na watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu hususan watoto yatima.
Mm. Ndio.
Lakini uwezo yani umekuwa wa chini. Nimekuwa nikijaribu sana kufanya hivyo, na naamini kwa sababu nina nia siku moja nitaweza kufanya hivyo kwa ajili ya taifa langu. Ambao kwa 90% wanaangalia kipindi cha Shilawadu. Kwa hiyo na ndio maana nikachukua hatua ya kuweza kutumia ujumbe.
Mm.
Kwa hiyo niwashukuru sana na niseme mpo kijamii zaidi, kwa sababu tatizo langu ni la kijamii zaidi, limewagusa Watanzania wote.
Mm. Mm.
Niwashukuru kwa kuweza kufikisha ujumbe ambao umewagusa Watanzania na viongozi wengi kwa walipiga simu kunipa pole.
Sasa.
Pia limeweza kumgusa rais wetu wa nchi ambao barua ilikuwa ni ya muda mrefu, imefika kama wiki mbili wiki tatu, lakini yeye hakuona pengine ile barua, akaja kuona kupitia Shilawadu.
Mm.
Na tufikirie kwamba tunasema Shilawadu ni kipindi cha wambea, lakini rais anaangalia. Na anaangalia kwa sababu nafikiri anajua kuna vitu vingi anavijua kupitia wananchi wake na wasanii wake pia.
Mm.
Leo ameweza kugundua kwamba Wastara ni mgonjwa, anahitaji msaada kupitia Shilawadu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza nyinyi wenyewe cha kujivunia, na mimi pia najivunia uwepo wenu na nawashukuru sana sana. Na sio mimi tu, mtu yoyote ambaye anakuwa na tatizo kama langu, basi ni vizuri pia kuweza kumfikia, muamini kwamba mna nguvu na mnaiamsha Tanzania kwa 90%.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo nguvu yenu msielekee kwenye vitu vingine tu, elekeeni pia kwenye matatizo ya kijamii kama ambayo yamenikuta mimi.
Nadhani baada ya kupigiwa simu mhusika, na mimi nilipewa ujumbe, nikapewa na namba na Mheshimiwa Rais, nikaambiwa unamfahamu fulani, nikasema unajua huyu ni maarufu kwanza, nampongeza kwa kazi zake anazofanya.
Eh, okay. Ah, Wastara.
Tulikuwa leo nimepata semina fupi ya wasanii kwa muda mfupi, ndio nadhani nimetukuta tunaongea, kanipitisha kwa wasanii wengi sana, na kwa huyu namfahamu huyu na huyu je, mpaka nikamwambia katika nani hapa picha unazonionyesha tu tunaweza tukatengeneza movie.
Eh, kweli. Sasa wa muda mrefu huyu. Very true.
Yeah, kwa sababu yani wasanii wengi na nini. Lakini tu nitake kusema kuwa kazi zake pamoja na shughuli zake zilimjenga, na of course mheshimiwa aliangalia kipindi chenu kile cha wiki iliyopita nadhani.
Mm.
Yeah, alikiangalia, lakini jana kipokuwa kinarudiwa, alikuwa yeye pamoja na mama Mheshimiwa Janet Magufuli, ikawagusa.
Mm.
Wakampigia mwenyewe simu, wakaongea naye, na baada ya kuongea naye akanipigia mimi simu, akanipa maelekezo kwa niende kwake.
Mm. Ndio.
Yeye na mama wakanipatia fedha na wakaniambia niziwasilishe siku ya leo.